Kwema?
Kwema.
Naona siku nyingine tena mnakwenda kukutana na wababe wa Azam Complex.
Kwanza nijitambulishe kwanza. Kwa sababu wenyewe watoto wadogo wadogo wenyewe hamwezi kujua. Mimi naitwa MZARAMO wa Yanga.
MZARAMO wa Yanga.
Kuna MZARAMO wa Simba ile bonge yule. Mimi ni MZARAMO wa Yanga. Leo nimekuja katika shughuli hii kuishuhudia timu yangu inavyofanya vizuri. Kwa sababu Yanga kwanza inakwenda kimataifa. Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Kama klabu inaenda katika klabu bingwa, hiyo klabu usiichukulie poa. Sasa sisi kama tatufunga Azamu, klabu bingwa inaenda kufanya nini? Lazima leo Azamu aondoke, afu tuendelee na maisha mengine.
Kwamba Azam anafungwa leo.
Hata half time afiki. Mimi nipo hapa.
At half time?
Afiki.
Chuma ngapi?
Chuma mbili tu, achukua chuma mbili leo.
Half time au full time?
Yaani mpaka half time achukua kidude kimoja, kipindi cha pili achukua kidude kingine vile vile. Yaani goli hizo mbili, hawezi kutoka leo.
Mbili. Anayetupia
Kutupia kwa sababu Yanga wale mafuadi wote wa mbele wale. Kwanza namba 7 kwenda mpaka kwenye 11, si ndio manake? Yaani Yanga kama ugomvi wa usiku, yaani kupiga mjui. Yaani yale yote mtu akujua na kupiga. Sisi hatuna mtu mmoja.
naye Dube bwana, lakini ana ukame wa kutokufumania nyavu.
Muda mwingine Dube wewe unaweza usimuone, lakini Dube anasababisha watu wafunge kwa sababu yake yeye. Sijui umeelewa hapo? Wao sio wanamuogopa Dube, lakini watu wanafunga kutokana na Dube. Huyo Dube na mwanao unamdharau hajafunga, lakini hafungi, lakini ndio wanafunga watu kutokana na Dube.
Mimi sijamdharau,
Sawa? Yeye mwenye Dube.
lakini na yeye inabidi afunge.
Muda sio bado upo, mbona wasiwasi? Muda bado upo na mechi bado zipo. Atafunga tu. Ana mchezo mbaya. Ila basi tu mechi kukutana nazo sisi zinakamia sana. Sawa bwana. Wacheza game tafu sawa bwana. Mpaka tunachanganyikiwa. Lakini sio kama sisi tunashindwa kufunga, sio kweli. Dube hawezi kukosa kufunga wewe.
Kinachowachanganya nini?
Sio kuchanganya sio kitu. Yaani ukisikia ligi imepanda pamoja na huo mkamio wa ligi. Unakuta timu kila mtu acheza ngangali. Hata ashindane na wewe. Ingawa una nguvu kubwa, lakini atakushindana na wewe. Baada ya kufunga goli 4, unafunga goli 1. Yaani ule ndio ugumu wa ligi. Ukisikia gumu, ligi ngumu, ndio ugumu wake unakuwa pale. Kila mtu anajitahidi, unakutana na wewe. Yaani hata leo usimuone Yanga leo. Azamu hawezi kucheza kama anavyochezaga.
Kwa nini?
Atabadilika sana leo. Sasa kutoa timu ngumu. Yanga ucheza naye taratibu taratibu unafunga hata goli 6. Inabidi umkaze misuli. Sasa lazima unapotumia nguvu kubwa unaweza kutoa magoli mawili, goli moja, sawa bwana. Na timu ndio ina ubora hiyo. Kwa sababu ligi kama hii mtu mpaka afike mechi 8 hajapoteza hata hajafungwa hata mechi moja, hajapoteza mchezo mmoja. Huyo mtu ni hatari sana, wamuangalie sana huyo. Hata hao unakutana nao kwa ubingwa huko. Mazembe si nani? Kwao kote wanapigwa huko. Lakini Yanga hapigwi. Watu wajiuliza huyu Yanga ni mtu aina gani? Lakini na ubora si wa nchi. Na kweli Yanga imeimarika. Niambie.
Leo mnakwenda kucheza na Azam ambao mara ya mwisho wao ndio walitikisa nyavu za Djigui Diarra.
Ni sawa. Kutikisa ni kutikisa, sawa bwana. Lakini mwisho wa siku aliondoka na pointi nani? Si Yanga? Hatukatai kutikisa nyavu. Si uwezo binafsi, lakini Yanga ukifunga goli moja muda gani? Labda dakika 80 unaweza kupata matokeo. Lakini sio kipindi cha kwanza. Huwezi kuzuia Yanga mtikisiko wake dakika 90. Yanga anafungwa dakika 85, 86 hapo umeimaliza. Lakini je, jiulize mpaka dakika 80, mpaka dakika 85 Yanga wenyewe watakuacha? Kwa sababu wana watu kila aina unawataka wewe, wakorofi wapo, wagumu wapo, vilainishi wapo, kila aina watu sasa tutakuinulia pale. Kwa hiyo leo Azamu leo tunajua leo utaona na upinzani mgumu na atazuia, na leo atafanya juhudi zote lakini lazima afe. Umeelewa?
Pale yupo Feitoto, unajua. Anawajua vizuri.
Sasa junia moja ya sukari hawezi kubadilisha maji ya bahari. Umeona Yanga ile? Yanga ile kila mtu pale maktaba. Wanaoanza naona kuna benchi, ukiwaangalia wewe unaweza ukalia. Hao kikufunga goli mbili wale kwa nje ukiangalia mwenyewe unalia. Unasema hii balaa gani iliyokuwa hapa? Sisi Yanga sio Feitoto. Ile Yanga ufagio. Sisi toka Afrika Kusini. Tumefungwa na wazungu tu kwa sababu ndio ni mpira wao. Lakini kila mtu aliyetia mguu anaondoka mpaka hii leo.
Sio kwa ubingwa, sio wapi. Mpaka hivi sasa hapa. Kila mtu akigusa hapa anaondoka. Unafikiri timu ya kawaida hiyo?
Ile rekodi mnataka kumaliza nayo msimu?
Hii. Ikiwezekana sio hii tu, sio huku tubaki ubingwa hii. Uwe mbaki ubingwa. Wewe unao taarifa kama Ibenge ananuna huko? La, hana Ibenge.
Ananua kwa sababu gani?
Si anajua kutaka kitu kizito.
Kapangwa na Yanga.
Unauliza? Na tunaanza na yeye.
Aliwafunga lakini last time.
Ni sawa katufunga wakati huo.
Ila wakati huu
Huu wakati mwingine yeye mwenyewe anajua.
nataka mkalipe kisasi. Yeye nataka kuja kuongeza tena maumivu.
Yeye nje ndani yule. Ninavyomjua mimi Ibenge nje ndani, anaondoka nje ndani. Mimi ndio nakwambia hivyo.
Sio mbali unajua eh.
Nasemaje wewe nisikize mimi. Ibenge anakwenda nje ndani.
Mzaramo wa Yanga, maneno yako hayo utakuja kukimbia.
Nasemaje mimi sikimbii. Kikosi kina ubora wote yule. Sawa bwana. Kwanza timu yetu sisi haina likeji. Ingawa umesema watu wamechoka, Yanga imechoka na nini. Ndo soka ilivyo. Yaani soka ukichoka mtu unataka upumulie hapo hapo. Huku unachoka kimtu mtu achukua kidude, lakini tunapumzika hivyo. Lakini sio Yanga imechoka kihivyo, hapana. Yanga imechoka kwa sababu tunakutana nao wanaikamia sana Yanga. Lakini ukicheza mpira wa kupishana na Yanga unafungwa muda wote. Ndio maana Yanga unapokutana na Yanga, timu zote kukutana na Yanga lazima wapaki basi. Waweke timu chini.
Kwa nini wanaogopa kupishana na nyie?
Si utafungwa nyingi?
Bwana, kwani kufungwa nyingi?
8 6 unafungwa. Lazima upaki basi. Ukipishana Yanga utafungwa, ndoo itajaa ya magoli.
Kwa hiyo inabidi upaki basi ili upunguze idadi ya magoli.
Ndio maana yake. Na likifungwa moja mtu ashangilia.
Halo.
Ukifungwa moja mtu ashangilia, wewe umeona wapi? Yaani umefungwa goli moja lakini unashangilia. Afadhali bwana nimefungwa moja.
Sio kwamba ni ubovu huo.
Ubovu nani?
Yaani mtu anafungwa moja na unashangilia umepoteza alama.
Wao ndio kupiga goli 5, goli 6, goli 4. Unamfunga goli moja wasemaje? Wanakuona kiwango kimeshuka. Kumbe mimi napumua.
Wanaona ni bora.
Bora iwe hivyo kuliko kuchukua kufunga goli mingi, kufunga goli nyingi. Si umeelewa? Hata huyo Azam leo. Hata leo atapunguza tu asifunge goli 4, goli 5 asifungwe, lakini hata goli moja goli mbili lazima afungwe.
Bana Mzaramo, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans.
Mimi nasemaje, wakae mkao wa kula. Tuliokuwa Chamazi hapa tuone burudani. Na kwa nyumbani huko ajisogeze kwenye banda umiza. Waangalie kwenye TV, waangalie mbungi inavyopigwa. Kwa sababu mpira sio maneno tu, watu wanaongea sawa bwana. Kuna watu wanaongea hivi, vitendo vinafanyika hivi. Sasa mpira huko hivi, sasa mpira umebadilika. Ukae kwenye runinga uangalie mpira unavyopigwa. Hakuna maneno sasa hivi mpira wa Tanzania hauna maneno. Cheza watu wakuone, sio maneno maneno tu, hakuna. Sawa? Haya.
Asante.
Asante.